Mimi niongee, acha niongee. Ilitoka from nowhere hiyo gari ikakuja ikabondana, kubondana watu wakakufa walai, haki tuwekewe bampa dikani 200 hapo walai, juu wenyewe watu wamekufa vibaya.
Wewe ulikuwa hapa?
Acha tubanje, acha tubanje.
Acha
Haya, mimi ilikuwa hivi.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. All right, ladies and gentlemen, tarehe 7 Mei ama zaidi ukipenda 3 days ago, kuna accident kubwa sana iliweza kufanyika maeneo ya Githurai roundabout, GITHURAI 45 roundabout. Na inasemekana, my friend, kuna Nissan yenye na ambayo iliweza ku lose control na ikaingia kwa abiria wenye walikuwa wanangoja kuvuka barabara. So hiyo gari ilienda kama imeingia kwa abiria wenye walikuwa wamepanga line pale Githurai mahali walikuwa wanangoja kuvuka barabara, ikawafyeka, ikapita juu ya vichwa za wengine. Inasemekana ubongo ilitapakaa, ubongo ilitapakaa, yani ilitapakaa kwa vitu za watu, kwa sababu kwa hiyo stage guys, hapo kando kuna watu huwa wanachuuza pale, wachuuzi huwa wanapanga vitu zao pale chini ndio ili waweze kuuza. So imagine ile akili iliweza kuruka kwa hizo bidhaa zenye walikuwa wanauza. Unaona, ilikuwa maajabu, watu walipitwa juu, watu walivunjwa vunjwa, watu waliumia, watu waliumia vibaya sana. Mpaka my friend, let me tell you, niliweza kuona vile chokora wale wanaishi pale kwa ile roundabout pale chini guys, waliweza kukuja pale wakazungumza na watu wa media. Unaona, wakati watu wa media walikuwa wanawauliza ni nini kilihappen, kwa sababu hao ndio walikuwa eyewitness. Hiyo kisanga ikifanyika walikuwa pale na waliona. Na unajua watu wengi wenye wako kwa hiyo stage, wengi wanaogopa cameras, waliona lakini hawawezi wakataka kuwapia kwa media. So wale vijana ambao ni chokoras waliweza kukuja na wakaanza kuzungumza maneno mazito sana my friend, walikuwa wanazungumza maneno mazito, mara wengine kizungu haingii vizuri. Yani kuna msichana mmoja pale ambaye pia ni chokora, sijui huyo msichana iliendaje akawa na ulimi ya blue. Huyu msichana, ladies and gentlemen, ni mrembo, ni mtoto mdogo, ni mrembo, ndio ameanza tu kumea matiti. Lakini huyu msichana guys, nilikuwa ninamwangalia wakati alikuwa anazungumza, nikaona mtoto kama huyu ni mtoto anafaa kukua kwa shule. Huyu mtoto afai kukua a street kid, unaona? Huyu ni mtoto anafaa kuwa kwa shule, kwa sababu huyo msichana ni mrembo. Lakini unaona msichana kama huyo amewacha wazazi wake, ametoka kule, ametoka, amekuja, analala hapo kwa stage my friend. Msichana analala hapo kwa stage, anavuta gamu. Msichana mrembo namna hiyo. Unaweza shindwa huyu msichana alitoka wapi ndio akakuja kukua street kid, unaona? Saa zingine my friend, wacha nikuambie, ukifuatilia stories za watu my friend huku nje ndio utajua watu huku nje wanapitia magumu. Utakuta hata labda huyo msichana, labda huyo mtoto labda hana wazazi, labda hata aliokotangwa na mtu, huyo mtu akaanza kuishi na yeye, akamutesa, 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 akamupiga, akamupiga mpaka akaamua kutoroka. Ndio maana unaona ako kwa stage pale analala tu na vijana pale hivyo, machokora wenzake wanalala tu hapo hapo tu kwa stage. Ladies and gentlemen,
ndio hiyo, mimi niongee, acha niongee. Ilitoka from nowhere hiyo gari ikakuja ikabondana, kubondana watu wakakufa walai, haki tuwekewe bampa dikani 200 hapo walai, juu wenyewe watu wamekufa vibaya.
ni uchungu sana, nili uchungu sana. Hii kitu my friend iliweza kufikia Geoffrey Mosiria, gatuzi mkuu wa mazingira gatuzi ya Nairobi. Huyu katibu mkuu aliweza kutoka all the way from Nairobi County huko Nairobi City Hall, akakuja mpaka Githurai, akaweza kuzungumza na wale wana vibanda ama zaidi ukipenda wachuuzi wa Githurai, akawaambia tafadhali na waomba jaribuni kusonga hatua kidogo kutoka kwa barabara, kwa sababu haujui kesho itakuwaje, labda nyinyi ndio next.
Kuna gari tu itatoka tu kwa mkiwa mmezubana ikuje ingie kwa hiki kibanda na ikuue. Akawauliza kama kuna mtu akitoka nyumbani alikuwa amekuja Nairobi kukufa, wakasema hapana. Akasema and then what? Songeni nyuma kidogo. Wengine pale wanaargue wanasema hapana, wenye waligongwa hawakukuwa wana vibanda, walikuwa pedestrian, wenye walikuwa wanavuka barabara, hao ndio waligongwa. Lakini yani anawaelezea hapana. Kukaa kwa barabara my friend, hii ni place magari zinapita, na hizi gari, wacha nikuambie, gari pia inakuanga na kisirani. Unaweza kanyaga brake bana, uchukie umekanyaga mafuta, na ukijaribu kanyaga brake tena ikatae, na mafuta naye ijiongeze na inajiongeza, gari ruke na ikuje mbio kama imeingia kwenyu ikupite juu, na uko na watoto, utawachia nani watoto wako? Sometimes ndio maana unasikianga prevention is better than cure. Avoid vifo vya mapema. Vifo vya mapema lazima wakazi wa Githurai 45 wa avoid, kwa sababu hii sehemu, ladies and gentlemen, ni sehemu ambayo inajulikana sana kwa accidents. Unaona gari zenye ziko pale kwa stage, ladies and gentlemen, ni nyingi, na pia wakazi wa Githurai ni wengi. Githurai hiyo stage my friend imebeba watu kutoka Kahawa Sukari, Kahawa Wendani, imebeba watu kutoka 44 Githurai 44, imebeba watu kutoka Kahawa West. Ukiangalia huko Githurai 45, ukienda huko Mwihoko, wapi Progi nini, Githurai ni kubwa, na kuna watu pia wanatoka Kasarani, Roysambu wanakuja kununua vitu Githurai. So hiyo soko, ladies and gentlemen, watu ni wengi. Watu wanakujanga Githurai kufanya soko ama kufanya shopping ya wiki mzima. So hizo barabara my friend ziko busy sana, ziko busy sana, unaona. Na unasikia ile gari yenye iliwagonga my friend ilikuwa ni aina ya Nissan my friend, Nissan yenye na ambayo ilikuwa na brake failure. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu. Mimi kama Jackson my friend nimeweza kuangalia hiyo story nikakuwa na huzuni sana, nikasema my friend, tunaelekea wapi? Hii hata siwezi laumu hata government. Hao watu pia ukiwatoa hapo kwa stage watapata aje chakula? Manake watu wengi wanategemea hizo vibanda. Hizo vibanda utazitoa uzipeleke wapi? Mahali penye wanaambiwa wasonge, nyuma yao kuna maduka already zishatengenezwa. Hakuna mtu atakubali kibanda nje ya duka yake. So inamaanisha dawa ni hizo vibanda zibomolewe, hiyo place ibaki ikiwa open, na hakuna mtu atakubali kitu kama hiyo. Ndio kwa maana unaonanga Githurai watu wanaandamana, wakati viongozi wote either wa Kiambu wote wakati wanafanya campaign, wacha nikuambie za Githurai, wacha nikuambie Githurai ndio stronghold ya Kiambu. Hapo mahali Raila amepigwa mawe na manyanya sana hapo hivyo akijaribu kupinga Ruto. Unaona? Hapo ndio mahali ambapo Ruto alikuwa anakuja anahonga watu wa mama soko, wa mama mboga, alikuwa anawaweka kwa mabasi, wanapelekwa State House, wanakula huko, wanapewa mapesa kwa bahasha, wanakuja. Githurai my friend ni sehemu moja na ambayo imechangia kuchagua president mwenye na ambaye amefanya maisha ikakuwa juu badala ya kukua chini. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So sijui maoni yenu ni gani, but kwa familia wenye waliweza kupoteza wenzao tunasema may their soul rest in peace. Na inasikia kwamba wale watu waligongwa pale, watano walikufa, na inasemekana ladies and gentlemen, watu watatu waliweza kuumia wakatibiwa na wakaenda nyumbani. Lakini zaidi ya watu 9 my friend wameweza kulazwa. Nasikia baada ya kupelekwa kwa hospitali yenye ilikuwa karibu, baadaye waliweza kupelekwa Kenyatta Hospital waende wakalazwe huko, kwa sababu zile majeraha wako nazo ladies and gentlemen, oh my God, hawawezi kuwa discharged. Hawezi kuwa discharged. So ni uchungu sana kwa wazazi, ni uchungu sana hata kwa watu ambao wenye ambao walikuwa labda ni wazazi. Juu huyo mwanamke mwenye inasemekana alikanyagwa kichwa, tombo ikatapakaa kila mahali. Oh my God, huyo labda ni mama mwenye na ambaye labda alikuwa ametoka kwa soko, ameacha watoto kwa nyumba, na labda ni single mother, hana bwana. So niliona hiyo kichwa baada ya kupasuka ilikuwa imefunikwa na kiondo ya soko. So ni kama ni mama wa soko alikuwa ametoka kwa soko anaelekea manyumbani, hiyo gari ikamuua.
Anawea akiwa anaenda huko, nyuma yake akashtukia tu amegongwa na gari ikapita juu. Kiondo ndio ilikuwa imemfunika kichwa. Ni uchungu sana ladies and gentlemen. Hizi video ni video ambazo siwezi kuwaletea, lakini my friend ni yani, let me tell you, acha tu, acha tu. Sasa hata mwenye hiyo tombo ilimwagikia bidhaa zake pale kwa stage, atapanguza aje hizo bidhaa? Manake ni tombo, akili my friend imechanganyika na damu, imetapakaa kila mahali. Unatetemeka hivi, hata unashindwa uachane na hizo vitu uende nyumbani, ama utafanya, itabidi upanguze, na ukipanguza uende nazo kwa nyumba, trauma yenye itakufuata kwa hiyo nyumba, wacha nikwambie, hey, ni ingine ya ajabu. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment right there. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Hello girls, I'm Talia Modhoni from Githurai 45. Now we are on Githurai. Today in the morning, there is an accident which happened, and it was a bad accident, and we have already lose our friends. So what I want to say is that all those who have gone, rest in peace. We shall meet in the beautiful place.
What exactly happened? Come and explain. What exactly happened?
It was a Nissan and a bike. So what I can say, rest in peace. I can't explain more than that.
Kanisa naenda bike, tueleze tu kidogo.
A Nissan and a bike. The one who was riding motorcycle was the one who was riding motorcycle got in an
Ongea Kiswahili.
incident of a matatu.
Accident, incident ndio kusema ni accident.
Incident sijui ni nini, got in a incident ni kusema ilifanyika hapa, kwani wewe hujasoma wewe?
Ujua accident si incident.
Sasa uongee hivyo Kiswahili.
It was an incident which happened in the morning.
Nimsaidie.
And also I can say those will
Those to a pastor.
Acha hadi si tubanje.
So unajua rada
Ndio hiyo mimi niongee, acha niongee. Ilitoka from nowhere hiyo gari. Ikakuja ikabondana. Kubondana watu wakakufa walai, haki tuwekewe bampa dikani 200 hapo walai. Juu wenyewe watu wamekufa vibaya.
Juu yenyewe ni
Wewe ulikuwa hapa?
Acha tubanje, acha tubanje.
Acha kwa
Haya, mimi ilikuwa hivi.
so
Mimi nilikuwa nimelala pale, mimi ni street boy. Mimi nilikuwa nimelala kwa hii mtaro, na kwa hii mtaro nilikuwa nimelala pale. Haya, mimi nilikuwa nimelala, nilikuwa naota vizuri, nilikuwa nao.
Naota.
Lakini nimesikia accident ikiwa inakuja, nimesikia pa, na vile nimesikia hivyo, nimeamu kurauka hivi, nimepata kuna mtu mmoja binadamu kama mimi ako hapo hivyo kando yangu na amepoteza maisha yake, lakini naweza penda kuambia familia yao wamepoteza, pole sana, na hiyo yote ni ya Mungu, lakini Mungu aendelee kuweka nguvu. Hivyo tu ndo mimi naweza ongea. Na bado tunafai, bado tunaongezewa matraffic kwenye hii barabara, na madereva bado wajiangalie sana. Madereva wajiangalie. Juu hadi unaona huyo dereva mwenye amefanya hiyo yote ametoroka, ametoroka juu ya nini? Juu anajua amefanya vibaya. Unaweza endesha aje gari high speed na unajua gari imekosa brake na ameruka na akatoroka. Kwa hivyo madereva wajiangalie sana. Hiyo tu ndo mimi naweza penda.
Mtu wa nduthi na yeye alikuwa
Mtu wa nduthi na yeye alikuwa anapanda hivi vichwa za mbuzi, lakini yote imefanyika na yote inakuanga ya Mungu ama aje?
alikuwa amebeba mavichwa za mbuzi. Eh?
Ndio.
Familia yake ijiweke nguvu kwa wenye wamepotea.
Sawa.
Hiyo tu ndo mimi niko nayo.
Alafu musizoee kukula mutura. Unaona wamebeba hizo mara wanaenda kupeleka kwa buchari. Wewe unaenda kuroria na ugali huko na ujui hiyo mara imetoka wapi. Hata
Mimi nimekula. Haya, na kitu kingine ni nini? Unaona hadi hiyo yenye ati unaona accident imefanyika tu unakimbilia kuchukua kitu ya mtu. Hiyo si vizuri. Unaona hiyo damu, unaona umsie bado hadi hiyo ni swara bado.
Watu wanachukua vitu za nini?
Kama hizo vichwa za mbuzi zenye zimechukuliwa unapeleka wapi?
Hizo ni swara.
Hizo hadi unafaa unatupia umbwa inakula. Wewe unapeleka
Haziko pale. Si nimeziacha hapo.
Vichwa karibu 20 haziuko, ziko wapi?
Haziko.
Wameenda kupeleka kwa supu.
Ziko wapi?
Alafu
Sasa wewe unaota kuja na wewe utakula.
Na damu.
Yes.
Nimeona mpaka zimechanganyika mpaka na damu.
Ah, hiyo si damu, hiyo ni liver ya mtu iko pale.
Damu ile ni maini ya mtu, maini
Maini ya mtu.
Hiyo ni maini ya mtu, hiyo ni maini ya mtu hiyo.
ya mtu.
Maina mtu accident si poa, watu wachafanya poa.
Ah, sawa sawa. Nyinyi mnakaanga hapa?
Si ndo wenye hapa.
Hamuogopangi nini accident ya gari inaweza
Mimi nimelala alafu nasikia pu.
Unajua,
Si tunadhani ni maandamano.
Po po po. Si tulikuwa tumelala, si tulikuwa tumelala.
lakini unaona kitu moja ni nini?
Nadhani ni mazanza na tuamosha.
Unaona ya leo, unaona kutoka nizaliwe sijaiona kitu kaya ya leo.
Accident imefanyika kwa leo.
Ndio unasikianga, unaona ukiamka asubuhi, hebu ambia, hebu shukuru Mungu, mwambie asante Mungu kwa siku ya leo.
Kutoka nianzia kukaa hivi. Niko na karibu
Unaona hao wenye wameenda kwa Mungu, hakuwa anajua itakuwa hivi.
kama mimi niko na miaka karibu mbao kwa hii roundabout na siona accident kama hiyo kwa leo. Accident imefanyika mingi.
Madereva mjiangalie, madereva wajiangalie sana.
No lakini yenye imefanyika kwa leo, yenye imefanyika kwa leo ni kubwa kabisa.
Unaona ukiendesha gari funga mshipi,
No madereva na control.
iko sawa, jua kila kitu iko sawa ya gari.
Madereva
Madereva mjue kila kitu iko sawa gari, funga mshipi.
ndo maumbwa. Ndo maumbwa.
Kabla waokoe mtu kwanza wanapiga nduru, wanamweka TikTok, sasa ndo wanafikiria kuinua gari. Hiyo ni ufala.
Mimi naweza sema like ukiamka na kulala na kuamka ni bahati ya Mungu, mtu anaomba.
Sasa huyo mama alikuwa ametoka sokoni alipata riziki ya watoto. Sasa unaona vile kumeenda.
Tuamue ni uradi juu ya kutoa hiyo pita kwanza sasa ni mtoe uradi sasa.
Sasa unaweza pata mtoto anajua mama anarudi, ajui rada ni gani.
Sawa, asante, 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 asante.
That is not good.
Tumeshukuru sana lakini tunaweza
Tumeshukuru.
Wagwan wagwan.
ambia hao wenye watu wao wamekufiwa, rest in peace.
Ndege.
We shall meet in the
Sawa.
Na watu baie nyumba tusilale kwa hizi
beautiful.
Thank you.
mutaro.
Thank
Hapa mahali nipo ni Githurai ambapo accident imefanyika na tumepoteza maisha, na nimekuja nimeongea na wachuuzi wale wako kwa barabara waweze kusonga watoke kwa barabara, na pia wachuuzi wote hawkers ambao mnaoccupy road reserve, tafadhali songeni kabla maafa kama haya yaweze kufanyika. Habari yenu nyinyi wote?
Uko salama.
Kwa wale wanijui, mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Niko hapa kwa sababu leo umeona kile kimefanyika kule. Tumepoteza maisha, si ndio? Hapa GITHURAI 45. Hii ni side ya Nairobi County. Hiyo side nyingine ni Kiambu. Na wale ambao mko Nairobi County, si hapa mahali mko ni kando ya barabara. Nadanganya ama sidanganyi?
Unaongea.
Si inaonekana mko kando ya barabara? Ndio tuzuie tena maafa mengine. Si kwa heshima tu msonge, kila mtu atoke kando ya barabara. Ama si mnatafutia watoto? Mnataka mpoteze maisha? Angalia hapa, kama hawa wako hapa, nyinyi wote hivi mko kando ya barabara. Naomba muweze kusonga kwa heshima, kila mtu asongeze nyuma. Unaona kama ule mahali yako pale, at least keep distance from the road. Ama ni aje? Nani anataka kukufa?
Hakuna.
Nani alikuja Nairobi akuje kukufa? So nawaomba hivi kwa heshima, leo nawapatia notice kila mmoja, kama unapenda maisha yako, msonge kutoka kando ya barabara. Sasa na pia mkifanya biashara mnamwaga takataka kule, unaona ile pia nyinyi pia mshirikiane, mpelekee kwa transfer point yetu. Nitawapatia environment officer hapa Roysambu, si ni Roysambu sub county. Nitawapatia namba ya environment officer. Kiongozi wenu ni nani? Wao kazi yenye mnafanyia hapa,
Kiongozi hayuko sasa.
ama hamna kiongozi? Kuna kiongozi? Mtanipea namba yake. Nataka kesho kila mtu kuanzia hata sasa hivi, tafadhali, kama mnapenda maisha yenu, kila mtu asonge kando ya barabara. Si mmeona watu wamekufa hapa, na nyinyi pia mnataka mfe? Unajua sisi kama serikali ya gatuzi na hata serikali kuu tunafaa tuwaelekeze vile mnafanya biashara. Kazi yetu si kuwashika, kwa sababu sitaki nikuja hapa niwapate kesho kwa barabara nianze kuwashika wenye kwa barabara. Ni heri tuwaelekeze sasa hivi, kwa sababu mmejionea, tusikuwe na maafa mengine. Hiyo iko sawa? Kwa hivyo kama hawa wako hapa kando ya barabara, mwanze kusonga. Hao wenye wameweka permanent structures, mwanze kubomoa, msongeze wapi? Mtoke kando ya
Ungetupia hata kani
1 week. Hey, sikiza nieleze. All these are illegal structures. Mkisema tuwapee wiki moja, nilionekana hapa kesho maafa ifanyike, nani atabeba responsibility? As a government officer who came to the ground, nimekuja kuambia hamfai kuwa wapi? Hamfai kuwa kwa barabara. Ama mnataka niwafurahishe niwaambie saa mkaeni? Mimi si mwanasiasa.
Mimi ni mfanyikazi wa serikali, nataka kuhakikisha vitu nafanya the right. Kuna haja niwafurahishe kesho mkufe?
Haya,
So, chairman.
umeongea mzuri. Mimi ni chairman wa hao wachuuzi, naitwa Nixon, nakuheshimu sana, lakini kitu ya kwanza tuelewane hapa chini.
Yeah. Yes, chairman.
Hao watu ni familia ambazo zinahitaji kupelekea watoto wao chakula nyumbani, ni familia ambazo zimekuwa zikisimamisha kwa huu muda wote. Ile soko ambayo iko pale haisaidii hao, kwa sababu hizi soko the sitting president, kidogo tu nikueleze, kwa sababu nimeitwa mimi, ni simu nimepigia nikaambiwa uko kwa ground.
Naomba hivi kwanza, chairman. Nilikuwa nakutafuta wewe.
Hizi soko zikijengwa, the sitting president, hata the previous presidents wanakujanga kutuambia mambo za uongo hapa. Kwa hiyo roundabout hii ni side ya Nairobi.
Hapa Nairobi County.
Maendeleo ikikuja inapelekwa side ya Kiambu. Wewe kwa sababu wewe ni mfanyikazi wa serikali, kitu ya kwanza nakuomba tutafutie mahali tutajengewa soko, hawa watu waondoke kwa barabara. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi nikiongelelea hapa watu ambao wamekuwa affected na hasa na hii ajali ya leo na hizo previous accidents, it is not these people, ni pedestrians na mtu mwenye hana hatia. So mambo yote ikikuja inaangushiangwa nani? Hoka.
Very good.
Yeah.
Hapo umeongea.
Kidogo nimalize.
Chairman. Ukweli.
Ni vizuri uweze kuzinote because they come to me with the same things, na mimi ndio nitakuja kwa ofisi yako nilikuwa peke yangu nikuletea malalamishi hawa.
Nielezee. Yeah.
So if you can get a market yenye itaweza kucater for these people, then you'll have done so good to us. Ya pili, nothing can be done at a go. We agree. Mimi nimekuwa nikiwaambia wenye wote napata kwa barabara hapa, naona hii tulisema ya kwamba watu wetu mtuwacheni kutuangusha.
Unaona sasa hii yote hii.
Hata asubuhi nimepita hapa, mimi mwenyewe nimepita hapa nikaambia sitaki kuona mtu kwa barabara. Kwa sababu ya nini? Wakubwa watakuja, na wakati wanakuja hawa ambao wako kwa barabara ndio wanatufanyia nini? Tunaonekana kama sisi hatujielewi, tunaonekana ya kwamba ni kama hatufanye chenye kinachofaa. Nobody anaamkanga kuja kufariki, na ajali haina kinga mkubwa. If you can get a footbridge here, sababu millions and millions of people wanatoka pande ile wanakuja pande hii, millions of people wanatoka pande hii wanaenda pande ile.
Okay, what we do is this. What we do is this, chairman. Chairman, nimekuwa hata hiyo proposal yako kwa sasa.
So
Unaona whoever ambaye unaona hao wote wako kwa barabara hapa nini? Make them wasonge nyuma. Kila mtu asonge nyuma, mu create space mtoke kwa barabara.
yes,
Unaona? Hakuna mtu anaharibu aso ya mtu. Nataka mnipate hivi. Unaona hawa wako wapi? Wako kwa njia.
kidogo tu tuone
Unaona hao wote wako kwa nini?
kwa barabara.
Kwa barabara.
Yes, wasonge nyuma.
At least kila mtu asonge nyuma, muache nafasi hata watu wanaweza pita hapa.
Exactly,
Sasa watu wa mguu wanapitia wapi?
true.
Hapa hivi, hapa si tuko juu ya barabara.
Na si hapo ameongea vizuri watu wetu?
Hapa kote walkway wamefunga.
Nauliza, si hapo mkubwa ameongea vizuri? Si ameongea vizuri?
So, nawaomba hivi, kila mtu atoke kwa barabara asonge nyuma, ndio muache space.
Hapo chonjo.
Sikiza nikueleze, muache space. So chairman, organize with your people, kwa sababu structure masaa ikifika around masaa ya kufunga kazi, kila mtu atafute fundi asongeze wapi.
Yes. Nyuma.
Lakini hao wenye structure zao si permanent kama wale watoke wasonge nyuma.
Sasa my brother Mosiria, sababu mimi nakuelewa vizuri.
Yeah.
Kidogo tu watu wetu sikizeni. The previous governments zenye zimekuwa na tunapenda sana kazi yako. Tuliagree ya kwamba hapa kidogo nionyeshe. Kidogo tu nionyeshe nani kidogo.
Hebu songeni.
Fungua barabara.
Fungua njia.
Tulisema ya kwamba
Wacha hii ni kidogo ndio.
kidogo tu nakueleza vile ilikuwa kwa sababu ya nini? These people are so many that they cannot sustain, even they can't, hawezi ingia kwa ofisi yako, honestly they can't. So ukiwapatia hii space kama hii, na hii imekuwa yenye mtu asikanyage kwa barabara hapa aende.
Sikiza chairman, wacha nikueleze. Eh? Unaona mahali huyu amefika? Wacha sasa nikueleze. Mahali huyu amefika hii walkway. Watu si mtu mmoja anapita hapo kusema hivi. Watu ni wengi wako Githurai, population ni kubwa. Unaona hapa hii walkway we create. So mimi nataka kueleza. Create hii walkway mpaka mahali hivi. Sawa. Kuanzia kesho I'll be now coming to check. Na pia on the issue of market, I'm going to take it up with the chief officer in charge of market. Tuone akuje pia kwa ground, angalie, mkae na yeye chini na wachuuzi, mtafute suluhu ya soko. But for now, mine is this. Mtu atoke kwa barabara. Unajua hakuna haja Unajua watu wanatembelea hapa hivi, that's why kuna jam, watu hata wanagongwa. Unaona? So tunaomba kwa heshima. Chairman, nipe namba yako, you take it up with your people, watu watoke kwa barabara. That's the most important thing. You create also space for pedestrians. Watu wa kutembea na mguu pia wapate nafasi ya kutembea. Mnapofanya biashara pia wale wa kutumia mguu wafanye nini? Wapate njia. Sio iko sawa?
Yeah.
Letu si kufunga biashara zenu. Letu ni kwamba kila mtu atoe kwa barabara. Na nimeongelesha kwa heshima kwa sababu tungekuja usiku tutoe hizi structure zote, mali yenu ingine ipotelee wale wanaacha mali yao. Ama ni aje?
Kweli.
Lakini nimewapatia message mchana peupe kila mtu kwamba mtoke wapi? Kwa barabara na mcreate space for the pedestrians. Sawa.
The question that I have.
Hapa mahali nipo ni Githurai ambapo accident imefanyika na tumepoteza maisha, na nimekuja nimeongea na wachuuzi wale wako kwa barabara waweze kusonga watoke kwa barabara, na pia wachuuzi wote hawkers ambao mna occupy road reserve, tafadhali songeni kabla maafa kama haya yaweze kufanyika, kwa sababu ukiangalia tumepoteza maisha ambayo tungeweza kuzuia. Mahali watu wanafanyia biashara ni kwa barabara. Kama hapa wamefunga mpaka walkway, pedestrians hawana mahali pa kutembelea. So we shall be doing operation. Wale wako kwa walkway tutakuwa tunawashika, tuwachukulia hatua, wanapelekwa kotini for causing obstruction na pia for interfering with the pedestrians who are supposed to move freely within the city. Nairobi CBD tulitoa hawkers, tukapeleka backlane, tukatoa illegal structures, na hata kwa estate, hata hapa Githurai tutatembea tukitoa illegal structures, tukitoa wale wako barabara, ili tuweze kuwa na order katika jiji letu. Asanteni sana.